Mtazamaji wa Global TV, nikukaribisha kwenye exclusive interview nyingine hii hapa. Jina langu naitwa Aaron Felix. Leo nipo na Azizi Andabwile, miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wamepata bahati ya kuweza kucheza soka la huko nje. Mara kwanza tulimtafuta Theo John Lema, lakini pia tukamtafuta Rahim, tukamtafuta Marwa Kisare, lakini na kadhalika. Leo hii pia tupo naye Azizi, huyu anaitwa Azizi ambaye anakipiga katika klabu moja ambayo iko pale nchini Malawi, inayocheza ligi kuu nchini Malawi, inaitwa Big Bullet. Yapo mengi ambayo tutaenda kuzungumza naye, na pia jina lake moja la utani huwa wengi wanapenda kumuitaga kule Malawi, anakwambia anaitwa Yaya Toure kutokana na jinsi alivyo, umri wake ni miaka 19. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaitamani kucheza timu ya taifa ya Tanzania, hususan ile ya under 20 ili kufikia yale malengo yake. Mambo vipi Azizi? Kama kawa, karibu Tanzania.
Shwari, habari yako? Shwari kabisa. Nashukuru.
Vipi mishe zinaendaje huko Malawi huko?
Mungu anasaidia, tupo tunapambana, Mungu anasaidia.
Sawa sawa.
Ndio.
Utofauti wa Malawi na Tanzania uko wapi kwenye hali ya maisha kwa upande wako wewe kwanza?
Utofauti upo kwa sababu sio nyumbani, lakini kulingana na mazingira tunaendelea kuzoea hivyo hivyo.
Sawa sawa. Ni nani aliyekupeleka Big Bullet pale?
Siwezi kusema ni mtu, ila ni juhudi tu, naweza nikasema ni juhudi. Kwa sababu kabla sijaenda Big Bullets kuna timu nilikuwa nachezea inaitwa Karonga United ya Malawi.
Ya wapi hiyo?
Inaitwa Karonga United. Ndio ambao nimecheza msimu mmoja kutoka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6.
Sawa sawa.
Ndio nikapata nafasi ya kusajiliwa na Big Bullets.
Big Bullet. Na hapa nyumbani Tanzania ulikuwa ukicheza timu gani labda ukiachana na hiyo ya Karonga huko nchini Malawi?
Tanzania nimecheza timu inaitwa Boma FC.
Boma FC.
Kwa sasa ipo daraja ya kwanza. Ila ile timu sisi ndio tumeitoa ligi ya kituo. Yani timu mimi nimeanza kucheza ile timu tumetoka ligi ya kituo. Wengi wanaita ligi ya kanda. Kituo chetu kilipangiwa Vwawa mwaka 2017 kama sikosei.
Sawa sawa. Maisha tofauti na Tanzania na ligi ya Tanzania na ligi ya Malawi. Tunafahamu hiyo kitu kwamba ligi mbili tofauti kwa upande wa Malawi na kwa upande wa Tanzania. Umeweza kucheza timu ya Boma. Nini ambacho unachokiona kimekuwa kwa upande wa Malawi wenzetu labda watakuwa labda wametutangulia kwenye soka labda na sisi na pia tumewaacha pia?
Kiujumla naweza nikasema yani kiujumla tumewaacha. Kutokana na nini? Yani sisi, yani wao ligi yao unaweza kusema ipo chini, lakini kwenye maendeleo ya soka ya wachezaji inaweza kuwa iko juu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wachezaji wa pale ndani, yani tuseme ligi yao ilivyo, unaweza nikasema ni iko chini kwa sababu ya promotions. Hawana promotions ile kubwa, yani kwamba labda ligi yao ina vitu vingi vikubwa tofauti na Tanzania. Kwa mfano labda yani ligi ya kule mshindi wa kwanza anachukua milioni 15, 15 million kwacha ya Malawi. Ambao ukipiga hesabu kwa Tanzania kama milioni 45 hivi, 45 46. Sasa ni kitu ambacho ni kidogo. Kwa sababu gani nazungumzia habari za promotions? Kwa sababu ile ligi ingekuwa labda inapiga promotion kubwa, inapatikana watu ambao kweli wanaweza kaidhamini ligi, basi ingekuwa zaidi ya hapo. Tofauti na Tanzania kwamba Tanzania kidogo hela iko juu yani.
Sawa sawa. Na pale Big Bullet upo kwa umesaini kandarasi labda ya miaka mingapi?
Na kandarasi ya miaka 3.
Kandarasi ya miaka 3. Kabla ya kwenda Big Bullet, kuna timu yote ambayo ilishaonyeshaga nia hapa nyumbani Tanzania ikasema ngoja tumchukue Azizi tuweze kupata huduma yake?
Ya ilikuwepo.
Timu gani hizo?
Ambao ni Singida United.
Na ilikuwaje na Singida United makubaliano yenu wewe na Singida United kuweza kujiunga nao?
Ya makubaliano yalifika pazuri, ila kuna baadhi ya terms yani zilikuwa bado hazijawa official sana, kuna kama vitu yani ambavyo mimi navitaka haviendani na nani vyao. Umeona wewe, kwa hiyo tukawa tumeishia njiani basi.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho ukiwa Big Bullet pale huwa unapenda sana kukifanya ndani ya klabu na ulikuwa ukiweza kukifanya huku nyumbani?
Pale kiujumla tu yani ile furaha tu yani ukiwa na wachezaji wenzako ni furaha tu muda wote, napenda kufurahi basi.
Sawa sawa. Okay.
Kwa sababu watu wa kule ni wakarimu yani. Wakarimu ingawa yani for the first time unapata tabu sana kuongea lugha yao, lakini ni watu ambao ni wakarimu yani.
Unapiga na Kiingereza juu juu.
Kidogo hivyo hivyo safi. Mungu asaidie.
Sawa sawa. Okay. Familia yenu kuna mchezaji labda au ni wewe tu kama wewe ambao ulifika unapiga hatua hiyo uweza kupata timu kubwa kama hiyo Big Bullet?
Kwenye familia babangu alikuwa mchezaji, lakini sikujua kwa enzi zake alicheza kufikia level gani. Lakini Kwa jinsi yani watu wa mtaani ambapo sisi ndo tumezaliwa, babangu alikuwa anasifika sana. Alikuwa ni mtu ambaye anacheza sana mpira na pia nina kakaangu. Na anacheza sana mpira.
Anacheza timu gani anacheza?
Ingawa anacheza bado yuko nyumbani. Ingawa mazingira tu yanabana.
Sawa sawa. Wazazi wako walilipokeaje hili swala la wewe kuweza kuitwa Malawi kuweza kucheza timu big, kama ile Big Bullet afu ukiwa na umri wa miaka 19 ni kijana mdogo zaidi?
Babangu kama babangu ndio nilivyompigia simu nikamwelekeza hiyo swala. Yeye kama yeye alipokea kwa moyo mmoja. Aliona kama ni jambo la heri kwanza. Akaona jambo ni zuri. Akasema kwa sababu mwanangu anatafuta maisha, wewe endelea tu kupambana. Lakini usije ukaisahau nchi yako. Ila ni mimi kwa sababu mimi kabla sijacheza nilikuwa nishamuelekeza, alafu nikauliza kwanza taratibu zikoje, isije ikawa nacheza under 20 alafu senior team nikashindwa kucheza. Umeona?
Under 20 kivipi yani labda uliitwa timu ya taifa ya under 20 ya
Yani kwa maana kabla sijaanza kucheza ilibidi kwanza niwaulize watu. Mimi kuna brother zangu anaishi Bukoba, anaitwa Joe.
Sawa. Hii ni baada ile ya timu ya taifa ya Malawi kukuhitaji kwenye under 20 before.
Before kabla ndio nikamuuliza inakuwaje kama sasa hivi nitaamua kuchezea timu ya Malawi under 20.
Yeah, okay.
Akaniambia ni sawa, ila unaweza kwa sababu sheria ipo, unaweza kucheza under 20 alafu baadaye ukaja kucheza senior team ya huku. Kwa hiyo ni wewe tu ambao utachagua. Nikaona kama ni fursa basi nikaamua nicheze under 20, then kama kutakuwa na uwezekano wa kuja kucheza huku senior team, kama wataona kama uwezo wangu unaweza kafaa kuja kucheza, nitakuja kucheza. Hamna tatizo. Kwa hiyo nilivyomueleza hilo mzee wangu, akaona ni jambo la heri, akanipa tu baraka zote, unaweza kucheza, hamna tatizo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Vipi kwa upande wa nani alikushawishi kwanza kuweza kujiunga na timu ya taifa ya under 20 ya Malawi na ukapata nafasi fursa kabisa ukaanza na kazi kabisa kwenye kikosi cha kwanza?
Hamna aliyenishawishi. Kiujumla hamna mtu aliyenishawishi, ila unajua sisi
Au wewe mwenyewe uliomba tu bwana mimi naomba nicheze?
hapana. Unajua mazingira ya mchezaji lazima utafute fursa kwanza. Umeona? Mimi kwa mara ya kwanza alivyonifuata yule kocha wa under 20 ambao ni assistant coach wa timu yetu sisi ya Bule.
Big Bullet.
Alivyonifuata akanieleza hilo swala. Nikaona ni jambo zuri. Akaniambiaje? Unaonaje twende ukacheze under 20 mwaka huu? Tuna tournament Zambia. Unaona? Nikasema kwa sababu bado ni mapema, hebu ngoja nitakupa jibu kesho tutaongea. Umeona? Hiyo aliniambia baada ya mazoezi, maana nafanya mazoezi asubuhi. Baada ya mazoezi ndo akanielekeza hiyo issue. Na team manager wa timu yetu sisi naye akanieleza hivyo hivyo. Nikasema basi hilo swala ngoja nitakuja kuongea kesho, ngoja nikajifikiria tuongee. Basi kesho yake sasa, ile kabla ya kesho yake sasa usiku wa kesho yake ilibidi nianze kuulizia watu wa huku sasa, ili nijue napata utaratibu gani ili na mimi iwe sio kama una kumbe ndo unapotea moja kwa moja
Unaenda moja kwa moja na kuchukua unakuwa wao.
sasa ndo nilivyoulizia nilipopata ule utaratibu nikaona basi sawa. Ikawa nikaambia basi sawa, mimi niko tayari, ila mimi sikuenda kuomba. Hapana, ila wao ndo walinifuata kuja kuomba, yani kwamba kama kuna uwezekano unaweza kucheza.
Yeah, okay. Na timu yetu ya taifa ya Tanzania, je, ulisha kumtafuta kiongozi yoyote ambaye anaisimamia soka la Tanzania kwambia bwana jamani, mimi huku upande wa pili ndio hivyo bwana, mimi wananihitaji, vipi huko upande wenu naweza nikapata fursa nyumbani?
Kiukweli hamna kiongozi yote ambaye nishawahi kuongea naye. Lakini kuna baadhi ya media, lakini sio media za nani za online hapa. Ni mtu tu ana page Instagram. Inaitwa Tanzania Professional Players. Aliwahi kunitafuta. Basi akaniomba details, nikamtumia details zangu zote, akazipost. Huyo ndo huyo tu ambaye lakini sijawahi kuongea na kiongozi yoyote wa mpira kwa huko.
Jacob huyo. Sawa sawa. Matamanio yako ni nini labda katika soka la kimataifa hususan katika hizi timu zetu za taifa, ni kutumikia timu ya taifa ya Malawi au kuja kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania?
Ya, mimi ndoto yangu kubwa ni kuchezea timu yangu ya taifa Tanzania. Ni ndoto yangu kubwa na ninao siku nyingi na natumai ipo siku Mungu atabariki tu.
Sawa sawa. Tulikuwa wote juzi tukazungumza tukapiga story mbili tatu, mahojiano hapa na pale, mambo ya kama ya kufahamu mambo mengi zaidi. Kidau, katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania alikucheki. Vipi mazungumzo mpaka sasa hivi yanaendeleaje kuweza kujiunga na timu ya taifa ya under 20?
Kidao niliongea naye nikamwomba tuonane Jumapili. Kwa maana siku ambayo nilikuwa naongea naye ilikuwa Ijumaa. Nikamwomba tuonane naye Jumapili. Kwa maana hiyo nilikuwa nategemea kwamba Jumamosi nitasafiri kutoka nyumbani kuja huko. Umeona? Sasa bahati mbaya Jumamosi sikusafiri. Kwa hiyo nikashindwa kuwasiliana naye siku ile. Umeona? Kwa hiyo Jumapili niliposafiri, jana Jumatatu nikaenda ofisini pale kumuulizia. Kwa maana nilimwambia nina shida nawe, nataka nionane na wewe. Yeah, akaniambia Jumapili, nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Sasa kwa bahati mbaya Jumamosi kusafiri, kwa hiyo Jumapili nikashindwa kuonana naye. Kwa hiyo Jumatatu nikaenda ofisini pale. Nilipofika ofisini sikumkuta bahati mbaya, nikaambiwa kaenda msibani. Kwa hiyo nikashindwa kuonana naye. Lakini kuna mtu nilimkuta pale akamwambia basi kwa hilo swala lako tunaweza nitaongea naye au yeye atakutafuta tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Ni vitu gani hususan ambavyo Malawi, mimi narudi tu huko Malawi, ambavyo walikuwa wakiviangalia kwako wewe kwenye upande wa shirikisho la soka nchini pale, mpaka wakasema bwana, sisi wakati huu umefika, njoo itumikie timu yetu ya taifa ya Malawi, na tayari ukaitumikia, lakini sasa hivi una matamanio ya kuweza kurudi nyumbani. Ni kitu gani ambacho walichokiangalia cha ziada kutoka kwako wewe ambacho wewe ukauliza bwana, nyie mmeona kitu gani kutoka kwangu mpaka nitumikie timu yenu ya taifa?
Kiujumla naweza nikasema kwa sababu inafuatana na yule mtengeneza timu au yule ambaye anaita wachezaji wa under 20 anahitaji wachezaji wa namna gani. Inafuatana. Kwa mfano mimi naweza nikacheza holding midfielder, naweza nikacheza attacking, naweza nikacheza kama beki namba 4 au namba 5. Kwa hiyo inafuatana yule kocha aliangalia hivyo vitu vyote vitatu au vinne, ama akajua kwamba hivi vyote vitu vinne vinaweza kanisaidia au hivi vitatu vinaweza kanisaidia. Kwa hiyo nahisi ni hicho tu ambacho anaweza kaangalia.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa Malawi pale ushapata fursa ya kuweza kukutana na wachezaji wowote ambao wanatoka Tanzania ambao nao wanacheza pale, labda iwe timu za wakubwa senior team au labda iwe timu za under 20 au under 17?
Kwenye timu yao ya taifa hakuna hata mmoja. Lakini kuna mchezaji mwingine anatoka huko anacheza Silver Strikers, timu ya kule, anaitwa Sharifu Malisa au Shamama.
So, anaitwa nani? Ah, okay, sawa sawa.
Kwa sasa hivi yupo anaishi yupo nchini ya, kwa sababu ligi ishaisha. Unajua kwa maisha ya wachezaji hapa Tanzania naweza nikasema mimi kwa upande wangu mimi tuna wachezaji wengi na very very talented.
Yeah.
Lakini sasa tunakuja huyo mchezaji ili afikie malengo yake tunafanyaje? Umeona? Tunatengeneza vipi future yake? Ndio tatizo linapoanzia. Lakini tungekuwa labda yani tuko na watu wale ambao unaweza mtu kweli wakimwona huyu mtu ana kipaji tumsaidie vipi? Yeye mbona ingekuwa safi. Lakini sasa utakuta mtu mpaka aje apambane mwenyewe afikie malengo yake. Atakuwa yani muda ambao anakuja kutoka ashazeeka. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo.
Sawa sawa.
Lakini yule mtu labda tungeweza naye mapema, kwamba tushamuona yuko vizuri, tuanze naye mapema, tumsaidie vipi? Mbona kila kitu ingekuwa safi, yani tungekuwa tunapata watu kweli kwamba nchi inasonga.
Wako strong. Sawa sawa.
Lakini utakuta mtaani yuko mtu kweli kweli yani ana kitu yani ambacho inaweza isaidia taifa, lakini ndio vile sasa ule uwezeshaji kwamba huyu mtu yuko na kitu fulani, tutafanyaje ili kipite kiende mbele zaidi, ndio tatizo linapo.
Okay. Malengo yako sasa hivi ni nini sasa katika upande wa soka, katika upande wa vilabu, kwa sababu sasa hivi upo Big Bullet, kila mchezaji ambapo anapiga klabu fulani lakini lazima utakutana na ndoto yake, anakuambia bwana, mimi nataka nifikie level fulani. Vipi hiyo kwa upande wako?
Matarajio ni makubwa na malengo ni makubwa. Makubwa sana. Kwa hiyo tuombe Mungu tu uzima, tuendelee kupambana ili Mungu ajalie tufikie malengo tu. Sio kucheza Malawi tu au nije nicheze Bongo tu, hapana. Hata ukipata timu zozote hata South Africa, safi tu.
Kwa nini unachagua South Africa ya?
Mungu tupange. Kwa sababu kwa tuseme kiujumla kwa Afrika hii ni ligi ambayo iko juu tuseme ni South Africa.
Standard.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na matarajio kwamba angalau tufikie level ile ya South Africa.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuliongea kitu vipi kuhusiana na soka la kwenda kucheza labda Uarabuni, kwa sababu tayari kuna vilabu kule Uarabuni na kwenye uongozi kabisa wa klabu yako tayari ushazungumza na wewe umegusia tu kwa juu kwamba muda wowote unaweza ukaitwa moja kati ya vilabu vikubwa pale nchini uko katika ukanda za timu za Kiarabu.
Mambo yako sawa tu, ili mradi tu tuombe uzima. Kama Mungu atajalia hiyo nafasi tutaipata, sawa. Yeah. Hamna tatizo.
Sasa ni nyota gani ambaye anakuvutia sana ukiwa ukimtazama kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania ambao kama walimu kwako watatu?
Erasto Nyoni. Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni, baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba. Yeah, ni mtu ambaye namkubali sana. Yeah, ana inspire mimi kweli. Yaani kweli kweli yani sana. Yeah. Niko na mkongo mwenzie pale Kevin Yondani. Ya, ni watu ambao nawakubali sana sana. Ingawa yani Erasto Nyoni naweza nikasema anacheza naye position moja au anaweza kucheza namba 6 au namba 4, namba 5. Na mimi huko huko.
Unatembea naye bwana.
Kwa huko natembea nao, ni watu ambao nawakubali sana sana sana.
Erasto Nyoni, Kevin Yondani watatu.
Unajua kuna Mkude.
Mkude. Kiungo huyo, mchezeshaji.
Bonge la hodi. Bongo hii hamna hodi midfielder kama Mkude.
Sawa sawa.
Hakuna.
Kwa mfano ukitaka kurudi hapa nyumbani kuja kuchezea vilabu vikubwa na vilabu vingine ambavyo vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, ni klabu gani ambayo inakuvutia sana, unatamani kusema bwana, nikipata fursa naweza nikaenda nyumbani na nikacheza klabu fulani?
Kiujumla mimi mpira kazi yangu. Siwezi kusema kwamba klabu fulani inanivutia. Hapana. Mimi mpira ni kazi yangu tu. Sehemu yoyote ambao Mungu atajalia kwamba naweza nikarudi nyumbani nitacheza, hamna tatizo. Ili mradi tu tuwe kwenye ule usawa ambao kila mtu atafikia malengo yake.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana katika pia kwa upande wa timu ya taifa.
Ya, kama itawezekana mtaniona tu, Mungu asaidie.
Sawa sawa. Neno moja ambalo nataka kuongea na Mtanzania mwenzako ambaye yupo hapa nyumbani Tanzania, ambaye anakipiga katika vilabu vya hapa Tanzania, lakini pia anatamani kufika kule ambapo yeye anapotamani kufika kutokana na ndoto zake, ambapo leo hii tunamshuhudia Mbwana Ali Samatta akiwa kama kioo cha timu ya taifa kwa vijana, lakini pia na wanasoka wote hapa nchini Tanzania.
Ya, kikubwa ni kupambana tu. Kama hamna kitu kidogo katika maisha, kikubwa ni kupambana tu safi. Hamna kitu kidogo yani. Chochote ambacho nakifanya kwenye maisha, kiwekee bidii na kujituma basi.
Sawa sawa.
Hamna yani.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, huyu anaitwa ni Azizi, anaipiga katika klabu ya Big Bullet pale nchini Malawi, ambayo ni klabu inayoshiriki ligi kuu. Lakini kubwa zaidi tutaenda kuishuhudia katika michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika, tutaenda kuishuhudia Big Bullet. Lakini kubwa zaidi ameweza kuzungumzia na kuhusiana na uraia wake, jinsi alivyoweza kucheza timu ya taifa ya Malawi ya under 20, japokuwa sio senior team, lakini pia ameweza kuligusia nalo hilo. Lakini pia anakwambia kwamba tayari amekwisha kuanza mazungumzo ya awali na uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, na tayari kashaanza kuonyesha nia ya dhati ya kuweza kumtafuta katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania Wilfred Kidau. Lakini pia kwa picha nyingine tutakapoweza kupata pia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kama atakapofanikiwa kuweza kuona uwezo wake na kuweza kumuita katika timu ya taifa ya Tanzania, iwe ni under 20, iwe senior team, vyote vyote yeye akasema yuko tayari. Jina langu naitwa Aaron Felix. Kumbuka Vodacom ndo mpango mzima anatuwezesha kuwepo mahali hapa wakiwa wanakupa smart kitochi. Smart kitochi bwana ndio simu sasa hivi zinazotamba hapa mjini. Kama hujasaini kwa fingerprint, mimi nakushauri uwahi kabisa mapema ili uweze kupata smart kitochi, na kwenye maduka yote ya Vodacom kwa shilingi 45,000 na peruzi na kudadisi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp, lakini bila kusahau YouTube na Google kuendelea kutazama video mbalimbali. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mimi niko tayari. Muda wa maongezi, SMS za kutosha, lakini bila kusahau GB za kutosha, GB 24 unaperuzi na kudadisi. Hulali usiku mzima, unaendelea kutazama mavideo mbalimbali. Niseme endelea tu kutazama Global TV.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.